Kuanzishwa kwa chama hiki kunagusa maeneo manne. Moja, kuwa kisaidizi kikuu cha serikali na mamlaka ya umma katika shughuli za utoaji huduma za kibinadamu wakati wa vita na wakati wa amani kwa watu wanaokumbwa na madhira mbalimbali. Red Cross, Red Cross mpo? Mbili, kufanya na kushiriki shughuli zenye lengo la kuzuia na kupunguza madhira kwa binadamu kwa kutoa huduma kwa wenye uhitaji. Huduma hizi zinapaswa kutolewa kwa uadilifu bila ubaguzi unaotokana na utaifa, rangi, jinsia, imani za kidini na kadhalika. Tanzania Red Cross Society imekuwa ikitimiza majukumu yake bara na visiwani na kadhalika. Tunafanya nini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu? Tunatoa huduma ya kwanza, tunahudumia wakimbizi, tunashiriki kampeni za chanjo, tumeshiriki kwenye uokoaji, tumeshiriki kwenye kutoa elimu mbalimbali kama vile ya COVID, tumetoa mafunzo mbalimbali, lakini tunao vijana waliotengenezwa nchi nzima ambao wanatoa huduma ya kwanza. Aidha, katika kipindi chote hicho yako mambo mengi ambayo tumeyafanya, ikiwa ni pamoja na kufungua matawi nchi nzima. Ninapozungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna matawi Tanzania bara na visiwani kila mahali. Tuna matawi 1600. Kwa hiyo tukiandaa mkutano tukaamua kuchukua watu 10 kila tawi, ukumbi huu utakuwa hautoshi. Hata hawa waliokuja ni kwa uchache kwa uwakilishi. Tunasajili wanachama zaidi ya milioni 1. Tunajenga maofisi. Mpaka 2019 tulikuwa na maofisi kama 12. Tumejenga ofisi 7 na leo tumesaini mkataba kujenga ofisi 12 zilizobakia, kwa sababu tunaamini hawezi kufanya kazi ya kusaidia utoaji wa huduma za kibinadamu halafu unapatikana kwenye mti. Aidha, tunahudumia kambi za wakimbizi kama Benako, Kasulu, Chambalisa pamoja na maeneo mengine kama Nyarugusu, Nduta, Lugofu, Garaganza na Mtendeli. Kote huko Red Cross imekuwa ikitoa huduma za kibinadamu. Tunatoa huduma kwa wahanga wa ajali mbalimbali ikiwemo ya MV Bukoba ambayo tunaikumbuka, ajali ya treni mwaka 95, kuzama kwa boti ya Spice Islanders, tetemeko la ardhi, kivuko cha MV Nyerere, na sasa hivi kila kona ya nchi yetu kule ambako kuna mafuriko unawaona Red Cross wakiwa mstari wa mbele, na wanafanya hivyo bure kwa kujitolea bila kulipwa. Kutoa huduma za kibinadamu kwa wahanga wa mvua za El Nino ikiwemo tsunami na tetemeko la ardhi. Haya ni kuanzia zamani. Kwa hiyo unaweza kuona ukongwe wa Red Cross katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwenye upande wa idara ya kukabiliana na maafa tumetoa huduma za kibinadamu kwa wakimbizi pamoja na vitu vingine. Lakini pia tumefanya kazi kubwa chini ya kaka yetu Lion Lugamba pamoja na Papa Musa kurudisha mahusiano ya Red Cross na nchi zingine duniani. Asubuhi kabla hajafika Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, alikuja aliyekuwa katibu mkuu wa Red Cross miaka 30, Mzee Kimbisa Adam, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu. Alieleza tulikotoka na akaeleza matamanio ya walioshiriki kujenga Red Cross nzuri, wanatamani kuona chama hicho kinafika wapi. Tumerejesha mahusiano hayo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa hati maalum ya pongezi kutambua na kuthamini kazi ya Red Cross ilivyoshiriki kwenye majanga ya Hanang. Huwa haitokei sana, lakini yeye amefanya. Barua hiyo tunayo na wanachama wetu wameweza kuipata.